Kibiblia na kithiolojia, mtu yeyote aliye na maono ni kijana. Oh my God. Oh. Wachache wamenyamaza, wachache wamesema amen. Na vijana wachache wamejipendelea, wanafikiri ni wao tu kwa sababu hawana mvi. Let me tell you the truth. You are not too old to dream. Wewe sio mzee sana kiwango cha kushindwa kuona maono. Wala si mzee kiasi ambacho unashindwa kuwa na vision. Unaweza kuwa na vision even today katika umri wa kwako. Yeyote aliye na maono ndani, una maono ya kumtumikia Mungu, wewe ni kijana. Una maono ya kufanya biashara, wewe ni kijana. Una maono ya kitu fulani. Na ukiwa kijana wa miaka 15, miaka 18, ukiwa hauna maono, wewe babu, bibi, shikamo. Uitike marahaba kwa heshima yako. Sijui kama nimeongea na watu wangapi hapa. Yaani kijana yoyote, unajua vijana ambaye hawana maono huhitaji hata kuwapeleka maabara kwenda kuwapima hata mwendo wao. Yaani ni kule Moshi tunasema sambasinde, yaani hawana program. Hawana hata mwendo wao, ukiwaona utajua tu huyu ni babu lakini wa miaka 18. Huyu ni bibi wa miaka 20. Bibi kabisa. Kama anaumwa na mgongo, ana kizunguzungu. Sasa huyo si bibi koko, nani? Kama kijana wa miaka 20 anakunywa ugoro, si bibi koko wa kule Arusha ndani ndani kule kwa Wamasai. Kama anakunywa ugoro, kijana anakunywa ugoro. Na utasema Biblia imesema vijana wataota maono. Vijana wanaokunywa ugoro wana maono gani? Kijana ambaye hajui saa ya kuamka, kijana ambaye hana mpango, hana value, hajui how to add value, hajui namna ya kuongeza thamani kwenye maisha ya kwake. Kijana ambaye hajui, hana jicho la kesho. Huyo kijana utamuita kijana huyo? Huyo ni babu. Ngoja nikuambie sawa sawa. Vijana wataona maono. Vijana, watu walio na vision. Hata kama una miaka 100 bado wewe ni kijana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndani una kitu kikubwa ambacho unaweza ukafika.